Tumepata bahati ya kukutana na jirani wa marehemu Winnie ambaye ni jirani kabisa. Baada ya nyumba ya Winnie, nyumba inayofuata ni ya kwake, anaitwa Mamage. Tutamsikia pia namna gani alikuwa anamfahamu marehemu na mambo mengi zaidi. Pole na msiba Mamage. Kwa majina yako ni?
Asante. Naitwa Mama Margaret
Majina kamili majina.
Stella Ezekieli.
Naam. Ulikuwa ukimfahamu vipi marehemu?
Mama Gray alikuwa ni jirani yangu mzuri kabisa. Tulikuwa tunashirikiana kwa kila kitu.
Taarifa za msiba ulizipataje na ulizipokea ukiwa wapi?
Ilikuwa kama mida ya saa 4 usiku. Nilikuwa nimelala, nikapigiwa simu na mume wangu. Akaniambia, mamage, nasikia kwa Mama Gray kuna tatizo, sijampata ajali. Kwa toka nje ukamuulize jirani mama nani hapo, Mama Deriki,
Jirani mwingine.
jirani mwingine. Kwa nikaamka nikaenda kwa Mama Deriki nikamuuliza, akaniambia mimi sijui wala. Ikabidi nitoke hapo nije mpaka humu ndani.
Sawa.
Kuja kuwauliza wakasema sisi hatujui. Ikabidi baadaye nimpigie katibu wetu wa jumuiya, maana yeye nasikia alikuwa kule kwenye tukio.
Sawa.
Akaniambia ni kweli Mama Gray amefariki, amekutwa ametupwa huku, amepata ajali. Kwa kweli wala sikuamini wala. Niona ni ndoto kabisa. Ikabidi kesho asubuhi sasa niseme mpaka siku ya jana nikasema niende mimi mwenyewe nikashuhudie, nikamuone mimi mwenyewe.
Hiyo ni siku ya jana.
Nikaenda mpaka mochwari, nikamuona kabisa ni yeye Mama Gray. Kwa kweli sikuamini wala yani. Sikuamini. Maana jioni alitoka hapa tulikuwa tumeongea kabisa. Tunajiandaa na sherehe ya mtoto wake anamaliza chekechea. Akasema mimi ngoja niende, kuna mtu naenda kukutana naye. Nitarudi. Nikasema haya. Aliondoka hapa na gari jioni kama mida ya saa 10. Yaani sikuamini kabisa wala.
Umeishi naye kwa muda gani mama marehemu Winnie?
Kwanza huu ni mwaka wa 6.
Mwaka wa 6.
Niko.
Ulimfahamu katika tabia zipi?
Alikuwa mtu mcheshi, yana kinuna, yani huwezi ukajua. Anakaa tu anacheka cheka, mtu mwenye vituko vituko tu, utani mwingi.
Utani mwingi.
Kwa kweli nimeishi naye vizuri, yani sijawahi kuzozana naye hata siku moja wala.
Hakuna kitu labda ulisikia labda pengine kuna chokochoko za mitaani, labda na tabia fulani fulani ambazo pengine kwenye jamii sio nzuri?
Hamna, mimi sijawahi kusikia wala. Sijawahi kabisa.
Okay.
Yani alikuwa mtu wa karibu kabisa, yani mimi ndo, yani alikuwa rafiki yangu kabisa, kila kitu tulikuwa tunashirikiana naye. Akiwa na shida, mimi nikiwa na shida ananisaidia. Kwani hamna, watu wanaongea mambo mengi lakini wala hamna, wala siwezi nikaamini wala. Maana kila mtu anakuwa na tabia yake. Hakuna mtu mkamilifu.